أَنَّهُ قَالَ نَهَى النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ عَنِ اشْتِمَالِ الصَّمَّاءِ, kuifinika ile nguo kiasi cha kwamba huwezi ikakubana sana,
Kabisa.
kando za kubana au nguo za kubana. Wa an yahtabia rajulu fi thawbin wahid, na pia kuketia au kuwa umevaa nguo moja. Hapa twafundishwa katika hadithi istimali sama, iwe ile nguo isiwe nguo imekubana sana, kwa sababu yapatikana ihtimali ya kuwa hutopata sitru laura. Na pia vile vile yataka nguo iwe ni muwasa, isiwe, na pia kuwa na nguo moja. Wa an yahtabia, ihtiba ni kufunga ile nguo, ukajifunga na nguo moja tu, kwa sababu yaweza ukaketi tupu ukifanya ihtiba. Na hii ni kwa sababu ya kutunga aura. Wa anhu, na imepokewa kwake Abi Sa'id wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu, naha nabiyu sallallahu an bai'ataini, Mtume amekataza bei mbili. Katika hiyo hiyo Mtume amesema na alilimasi wanabadhi, pia amekataza bei ya kutokiona kile kitu, na baadhi pia ukarushiwa tu iko kitu ukawa hukiona vile. Na bei lazima iwe kile kitu umekiona, umekishika, sio umerushiwa tu hivi au charushwa tu au uko kwenye henga tu, wataka kununua, nataka ile, wataka kipi katika kile. Kutokea sana katika bei, ukawa wewe hukukishika kile kitu, ukikiona kile kitu, wakiona lakini kiko mbali na wewe, kiko kwenye ukuta tu, ncha display. Bei pale huwa haipiti kwa sababu hukukipata kile kitu. Bei bil khiyari, bei kwa khiari, ukishike ukione.
Kama hizi zinazoletwa kwenye WhatsApp,
Naam,
kwenye viatu wengi nauza, kumbe si ngozi, ni
kabisa, au kwenye internet tu Uone waambiwe hii gari yauzwa ukainunua, bei ya piti pale, kwa sababu hakuna ndio Mtume sema anilimasi wanabadhi, lazima kile kitu kusiwe na kudanganyikana, kwa sababu kwenye internet au kwenye mobile yaweza kudanganyika, ukakiona kitu kizuri kumbe si kizuri. Kisha wayastamila soma, na kuvaa nguo ambayo kwamba imebakaba. Wa ayahtabia arrajulu fi thawbin wahid, na kuifanya ihtibak mtu kuifunga ile nguo mtu kwenye nguo moja. Nguo moja yaweza kukuvuka, kwa sababu yaweza kukuvuka ukawa manake mpata hupati satrul aura. Yeah. Wa anhu radhiyallahu anhu qala ba'athani Abu Bakar, nipokewa na Abi Huraira qala, sema ba'athani Abu Bakar, nituma Abu Bakar radhiyallahu anhu fi tilka hajjatil, katika hiyo hija, fi muadhinaini, kwa miadhini miwili. Miadhini bimaana ya kutoa ilani. Muadhinun bimina yawm an-nahar, kuadhinia watu, kuwaelezea watu Mina siku ya Eid ile tarehe 10. Na ilikuwa ni nini? An la yahuja ba'da al-ami mushrik, ndio adhani ya kwanza hiyo. Mwaka hunu ni mwisho, mushrik atu. Ilipoteremka Suratul Baqara, Suratul Baraa, alipewa Sayyidina Abubakar kwenda, na Sayyidina Abubakar akamtuma Abu Huraira akamwambia nenda Mina uadhinie watu, uambie watu an la yahuja ba'da al-ami mushrik, baada ya mwaka hunu mushrik hatohiji tena. Wala yatufu bilbaiti uryana, wala Alkaaba haitotufiwa tena tuputupu. Zamani wakifanya hija wakikaa tupu, ati ni kuheshimu ile Alkaaba. Thumma ardafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume akampeleka Sayyidina Ali, fa amarahu an yuadhina, akamwambia na yeye enda akatoe ujumbe. Ikateremka ile Suratu Baraa, na Suratu Baraa haitui bismillah, kwa sababu bismillah ni amani, na hapa hatuna amani sisi. Hakuna tena, musihiji tena tupu, musiji tena mushrik hatohiji tena. Wakaambiwa mushrik hamtohiji. Qala Abu Huraira, akasema Abu Huraira, faadhana maana Ali, akatoa idhini, manake akatoa ile adhani Sayyidina Ali.
Fi ahli Mina yawm an-nahr, kuwatolea watu wa Mina siku ya tarehe 10. Na adhani yenyewe ilikuwa nini? La yahuju baada al-ami mushrik, hatohiji baada ya mwaka huu mushrik. Wala yatufu bilbeiti uryana, wala hatotufu mtu yoyote tupu. Hadithi hizi zote mbili ni kuonesha namna gani tuko katika mlango wa satrul aura, na Uislamu watunga sana aura. Wale makafiri hawajui kama kuna kitu chaitwa aura, na makafiri wa wakati wowote namna moja, tashabahat qulubuhum. Tuona wanaotembea humu wanatembea uchi, kwa sababu ni mila ya kikafiri. Kafiri akiweko miaka 1000 na mwaka 1000 na miaka 100 wote ni namna moja, shilingi kwa ya pili. Hana zenye laya kule henda tupu haswa, watu wakaketi wakakaa tupu, zile nguo zimewachosha. Uislamu ataka satrul aura, na haswa ikiwa wewe wamlekea Mwenyezi Mungu. Umeambiwa usivae nguo moja. Kwa sababu gani? Naha Rasulullah alaihi wasallam anil ihtibaki, kwa sababu huenda ikakuvuka. An Anas radhiallahu anhu, imepokewa Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghaza Khaybaran, Mtume alikwenda akapigana vita na Khaybar. Khaybar ni mwendo wa masaa mawili kutoka Madina. Walipokimbia Banu Nadhiri na Banu Kainuka na Banu Qurayza, hawa wote walikuwa kwa Madina na wote walikuwa na sehemu zao. Walipopigwa wote wakakimbilia Khaybar. Wengi wa Banu Kainuka walitoka wakaenda wakafa njiani kwenye jangwa, lakini Banu Nadhiri wengi walikuwa ko Khaybar, walikimbilia Khaybar. Sasa Anas asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda akapigana vita na hawa watu wa Khaybar, na vita vyenyewe vilikuwa ni baada ya Sulhul Hudaybiyah na ni baada ya Fathi Makkah, na ni kwa sababu wale walikuwa wanakejeli na Mtume. Mtume walisikia ile uadui wao na maneno yao juu ya Mtume, Mtume akawaendea. Fasallaina indaha salata alghadati, akaswali swala asubuhi bighalasin, ilhali kwa giza. Ndio madhhabi yote matatu isipokuwa Abi Hanifa kwamba alfajiri huwa ni giza, manake ilikuwa ilitumika neno ghalas, ghalas nkiza, kumtomtambua aliyoko nayo ndani ya msikiti. Wanawake walikuwa wakija wakiswali, lakini walikuwa hawatambulikani kwa sababu ya giza. Bighalas, tumika neno ghalas. Farakiba sallallahu alaihi wasallam, akapanda Mtumi. Warakiba Abu Talha, akapanda Abu Talha.
Wa ana radifu Talha, na mimi nimepakiwa na Talha. Radifu ni kupakia nyuma yake. Fa ajra nabiyu sallallahu alaihi wasallam, akapita Mtumi fi zuqaqi Khaybar, katika ndia za Khaybar. Wa inna rukbatay, na hakika maondo yake, latamasun fakhidha nabii sallallahu alaihi wasallam, yakawa yamekutana na mapaja ya Mtume. Thumma hasara, kisha akavuta alizara, nguo yake, anfakhidhihi, ili kufunika mapaja yake. Hata anni andhuru ila bayadhi fakhidha nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikaona ule weupe ya yale mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kwamba tufundishwa alipopanda, alipokuwa Abu amepanda nyuma ya Mtume na wapita Khaybar, wakaona mapaja yake latamasun fakhidha nabii sallallahu alaihi wasallam, ikawa yashika mapaja ya Mtume. Thumma hasara, kisha yakafunguka alizara anfakhidhi, akaweza kuifinika kwa mapaja yake, aka mpaka yale mapaja, hata inni andhuru ila bayadhi fakhidha nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka nikawa naona weupe wa mapaja ya Mtume. Falamma dakhala alqarya, tulipoingia kwenye kitongoji cha hiyo Khaybar, qala, Mtume akasema Allahu akbar, kharibat Khaybar, Mungu ni mkubwa. Kharibat Khaybar, tushakipanda, tushangia kwenye, tushakishika Khaybar. Inna idha nazalna, sisi hakika tulipopita, bisahati qaumin, katika ardhi za watu, fasaa sabahul mundharin, ikawa ni paovu, ilikawa ni asubuhi mbovu siku ile kwa wale watu. Qala aqalaha thalathan, alisema hiyo mara tatu. Fasaa sabahul mundharin, fasaa sabahul mundharin. Wa kharaja alqaumu ila amalihim, watu wakatoka kwenye amali zao. Faqalu, wakawa husema, Muhammadun wal khamis, Muhammad yani aljeisha, Muhammad na jeshi. Faasabnaha unwa, wakashikwa kwa nguvu. Fajumia sabiyu, wakakusanywa wale mateka. Fajaa Dihya, akaja mtu aitwa Dihya. Faqala ya Nabii Allah atini jariyatun min sabi, nipa na mimi katika hawa mateka. Qala fadhhab fakhudh jariya, nenda katukue mmoja. Fa akhadhahu Safia, akaenda akamtukua Safia binti Hai. Fajaa rajul ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu akamwambia Mtume. Faqala, akamwambia ya Nabii Allah, e Mtume Mwenyezi Mungu, ataita Dihya Safia, umempa Dihya, umempa Safia binti Hai.
Sayyida Quraidhan wa Nadhir, nana wa Banu Quraidha na Nadhir. La tasluhu illa laka, hasilihi Safia isipokuwa ni wako wewe tu. Vipi Dihya atamtukua Safia nana wa Banu Quraidha, katika wajukuu zake Harun hawa, Nabii Allah Harun. Kaambia kala uduhu, mwiteni. Akaitwa yule bwana, fajaa biha, akaja na Safia mateka yule. Falamma nadhara ilaiha nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomwangalia akamwambia yule Dihya, khudh jariyata min asabii ghairaha, tukua mwingine bwana, huyu ni hatia mimi. Qala faatakaha nabii, Mtume akamwata huri. Watazawajaha, na akamuoa. Wajaala sadaquha itquha, akajalia mahari yake ni yule kumwata huri. Hapa tufundishwa, kuna mafundisho mengi kwamba atayibatu litayibina watayibuna litayibati. Si yoyote yule alikuwa amemtukua Dihya, wala akamwambia Rasulullah, haiwezekani bwana, huyu ni mtoto toka kwenye nyumba ya Mtume, hatakusulisha kwa wewe. Na hapa kuna kufu. Hii hadithi hii yaonesha ile kufu ambayo kwamba yule si kufu yake, kama Zaidi na Zainab binti Jahsh. Mtume alimuoza Zaidi, lakini yule mwanamke hakumtaka Zaidi, lakini kwa sababu ya amri ya Mtume, na ili imepangika hiyo kwa sababu atakaifahamike kwamba Zaidi si mtoto wa Mtume, ndo akamuozesha yule Zainab. Lakini Zainab naye akaingia ubinadamu, ikawa hana raha na Zaid. Mwisho Zaid akamwambia Rasulullah, mimi bwana, huyu mwanamke sitaweza kuketi naye, kwa sababu Zaid alikuwa yule mwanamke hana tena mahaba na yule Zaid. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, falamma qadha Zaidun watara zawajnakaha, tukakuozesha wewe baada ya Zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Zaidi ilikuwa si kufu yake, kufu yake ni Mtume na huyu Dihya yule si kufu yake. Masahaba akaona, akamwona, ya Rasulullah, itakuwaje bwana Dihya mtukue huyu? Akamwambia, lakini ni Safia yule. Mtume akamwambia, wa in kanat Safia, na awe Safia. Akamwambia, si hilo ya Rasulullah, ni kwa sababu Safia ni kwenye nasli ya Harun. Akamwita akamwambia ndo. Na Mtume hakutukua kwa nguvu, alimuuliza akamwambia tukua mwingine, akakubali kutukua mwingine. Hata idha kana bitariqi jahaztuha lahu Ummu Sulaim, mpaka alipokuwa yuko ndiani katika taji hizi akapambana na Ummu Sulaim, faahadatuha, akampa hadia lahu min al-layli. Faasbaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam arusan, Mtume akapambauka kwamba ni arusi, amemuoa yule. Faqala, akasema, Man kana indahu shay'un falyaji'u bihi, mwenye chochote alete, anietee. Wabasata nitaan, akakundua mkeka ule. Fajala rajulu yajiu bitamr, wakatu wakaleta tende. Wajala rajulu yajiu bisamni, wengine wakauleta samli. Wa ahsibuhu dhakara sawiki, fakala fahasu, wakafanya hisi haisa ile haisan chakula kile cha tende ile ukaandikwa ile neno. Fakanat walimatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndio ilikuwa walima wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Safia. Pia hapa tufundishwa kwamba lima ni sunna. Lima yaweza kufanywa na watu wengi, si lazima mtu awe na yeye mwenyewe afanye. Watu waweza kuchanga wakafanya lima, kama Mtume alichangiwa. Umu Sulaim aliwaita watu, watu wakaleta, kila mmoja akaleta kitu, akaona fakhri kufanya kutoa kitu kwenye lima ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babu fi kam tusalli almar'atu fi thiyabi. An Aisha radhiallahu anhu qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli alfajra, alikuwa akiswali alfajiri Mtume. Fayashhadu maahu nisaa'un min almu'minina walmu'minat, wakija wanawake wakiswali na yeye, tena mutalafiatin, wamejifunika vizuri. Fi murutihinna, ni muruti ni jamu marad, ni nguo ya sufi. Thumma yarji'na ala buyutihinna, kisha walikirudi kwenye nyumba, majumbani mwao. Ma yarifuhunna ahad, hakuna mtu aliyewajua, kuonesha kwamba alfajiri ilikuwa ni kisa kiasi cha kwamba hawajuani, hawatambuani. Kisha twafundishwa wakiwa watakuja msikitini wamevaa vizuri, wamejifunika. Wa anha radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla fi khamisatin, alivaa nguo ile murabba, laha a'lam, ina a'lam zimeandika. Fanadhara ila a'lamiha nadhra, akaangalia Mtume katika zile alamu yaliyoko kwenye nguo. Falamma nsarafa, alipoondoka, qala idhhabu bi khamisati hadhihi ila abi jahannam, ila abi Juhmin, nitukueni khamisini mpelekea Abi Juhmin.
Waatuni bimbijaniyatin, muniletee hiyo nguo ambayo kwamba ni mzito ya Abi Juhmin. Fa innaha, hakika ile yenye alami, alhatini, imenipumbaza, manake imenishughulisha. Anifan an salati, imenishughulisha na swala yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha hapa, usivae nguo iwe ina maandishi. Wale walioko nyuma yako watakuwa wameshughulishwa na yale maandishi. Ni heri maandishi yakuwekwa mbele kama kuwekwa kwa nyuma. Yakiwekwa kwa mbele haina neno, hakuna atakayeona, lakini yaliyoko kwa nyuma itamshughulisha kwenye swala. An Anas radhiallahu anhu kana qiramun li Aisha satarta bihi janiba baitiha, kulikuwa na pazia nyumbani kwake pale. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amiti, iondoeni ile pazia, iondoeni. Anna qiramaki hadha, iondoeni pazia hini. Fa innahu la tazala taswiruhu, haitoata ile taswiri yake, ile picha yake, tughrida li fi salati, itanishughulisha kwenye swala yangu. Kuonesha kwamba kwenye swala haitakani kitu ambacho kwamba kitakushughulisha. Nyumba ya Mtume ilikuwa si nyumba kama nyumba zetu, mchumba kimoja tungeacha watu hata kupishana hapishani. Ile pazia iko pale na ndio chumba kabisa, na yeye huinuka usiku kiswali. Sasa ile pazia kama itanishughulisha ini hizi taswira, hiyo ndoeni. La tazalu tasawiruhu taaridha li fi salati, haitoata ile taswiri kunibabaisha na swala yangu. An Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala uhudia ila nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipewa zawadi furujan, nguo hizi na ya nguo furuja hariri, falabisahu, akaivaa, fasalla fihi, akaswali nayo, thumma nsarafa, kisha akaondoka. Fanazahu nazan shadidan, kisha akaivua mvuo kama kuitoa kwa nguvu vile, kalkarihi lahu, kama ali
Kwa hasira
kwa hasira alikuwa hakutambua. Faqala la yambaghi hadha lilmuttaqina, haipasi kwa watu mcha Mungu kuvaa vitu kama hivi, kuonesha kwamba ni haramu kuvaa ile hariri, lakini hakufahamu ile nguo ambayo kwamba ni furuja hariri, si nguo kwamba ni hariri, lakini kuna hariri ndani yake. Wallahu wa rasulu alam.
Naam. Maghrib min qisar.